Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi unaweza ukaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema Siri ya Yesu Kushinda Dhambi. Siri ya Yesu Kushinda Dhambi. Tuko katika wiki yetu ya pili, na kama hujasikiliza wiki ya kwanza fanya hivyo, na kama hujasikiliza vipindi viwili vilivyopita pia fanya hivyo, kwa sababu tumekwisha kuzungumza mambo mengi makubwa ya kimsingi, na leo tutaendelea kuchambua na kuangalia jinsi ambavyo ufahamu wa haki ulileta tofauti kubwa sana katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo, sio tu katika mwenendo wake mbele za Mungu, lakini pia katika kukabiliana na ibilisi pamoja na kazi zake. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya mtandao, kwa maana njia ya sauti, tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Wanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nawe ukaunganishwa na ukapata mafundisho haya kila siku saa 10 alfajiri. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Lakini zaidi ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi. Hakika maombi yako ni ya muhimu sana, wewe ni nguzo muhimu sana. Mwisho napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kazi yako ni njema. Unajua, unaweza usijue kile ambacho unasababisha katika maisha ya watu. Sisi ambao tuko huku jikoni tunapataga message ama jumbe za shukrani. Mtu anakuelezea jinsi ambavyo anamshukuru Mungu, jinsi ambavyo maisha yake yamebadilika, sio yeye tu lakini na familia yake, kwamba walikuwa wanasumbuliwa na magonjwa, magonjwa hayapo tena, walikuwa wanasumbuliwa na makandamizo na vifungo vya ibilisi havipo tena, kwa sababu ya kuijua kweli. Kwa hiyo siku ile utakaposimama mbele ya Kristo utashangaa, utashangaa, utapigwa na butwaa, utasema hivi 5,000 yangu, 2,000 yangu, 10,000 yangu imefanya mambo makubwa namna hii. Haswa ndivyo ilivyo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tunaangalia siri ya Yesu kushinda dhambi, siri ya Yesu kushinda dhambi, kwamba ni mambo gani ama ni mambo gani ama siri gani ambazo zilimsababisha Bwana wetu Yesu Kristo akaweza kushinda dhambi. Manake Waebrania 4:14 inasema Yesu ni kuhani wetu mkuu, na kwamba alijaribiwa katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Na kumbuka yeye aliishi kama mwanadamu wa kawaida. Kumbuka ni Mungu 100% na ni mwanadamu 100%, lakini Biblia inatuambia kwamba hakutumia fursa ya uungu wake katika kuendesha maisha yake hapa duniani. Aliishi kama binadamu mwingine, aliishi kama binadamu ambaye sio Mungu, kana kwamba yeye sio Mungu. Aliishi kama mwanadamu kama wewe, kama mimi. Na kwa maana hiyo basi tunaangalia sasa mambo kadhaa, vitu gani vilimwezesha yeye akawa na maisha ya ushindi. Na kumbuka, unapokuwa una ushindi juu ya dhambi, utakuwa una ushindi juu ya shetani, utakuwa una ushindi juu ya umaskini, juu ya maradhi na magonjwa na kadhalika. Na kwa maana hiyo basi ni muhimu sana kuendelea kuangalia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia, of course tumeshafahamu kwamba Yesu alikuwa ni mwenye haki, ni mtakatifu. Lakini pia tulikuwa tunaangalia Wakorintho wa pili 5:21 ambao anasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo. Na nikakwambia kwamba tunapozungumzia swala la haki, maana yake tunaangalia ni asili na uzima wa Mungu ndani ya mwanadamu. Vivyo hivyo nikakwambia swala la dhambi, basi ungeweza kusema pia ni asili na mauti ya ibilisi ndani ya mwanadamu. Tuko sawa sawa? Na tukaona basi Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi ili mimi na wewe tupate kuwa haki ya Mungu ndani ya Kristo Yesu. Sasa wengine wanasema kuna maswali mawili makubwa ya kimsingi ambayo tunataka tuyatatue hapa kabla ya kuendelea. Kitu cha kwanza, kwamba Yesu alikuwaje dhambi?
Pasipo kufanya dhambi. Lakini kitu cha pili, kwa nini Mungu amfanye Yesu awe dhambi? Kwa nini ambebeshe asili ya Ibilisi? Maana wengine ndo wakifika hapo wanapata tabu. Sasa kama unakumbuka, tena nikakuonyesha kitu ili uweze kuelewa. Twende Yohana 3, Yohana mlango wa 3. Yohana mlango wa 3 na mstari ule wa ngapi? Tuanze mstari wa Bwana Yesu anaongea na mtu anaitwa Nicodemus, alafu anazungumza mambo kadhaa, anazungumzia habari ya kuzaliwa mara ya pili na kadhalika. Mstari ule wa 14 hadi wa 15 Bwana Yesu anasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo anasema kama ambavyo Musa alinyanyua nyoka wa shaba jangwani, mwana wa Adam hana budi kuinuliwa vivyo hivyo. Sasa ili tuweze kuelewa hii story inakwendaje, nataka tuende kwenye Agano la Kale alafu tuangalie kitu pale. Kwa hiyo kumbuka, nitarudia kusoma tena mstari wa 14 na 15. Bwana Yesu anasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adam hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo tuende tukaangalia story kidogo, itatupa picha ya maana tunafuatilia hapa kwamba Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi. Okay. Na nikakwambia kwamba dhambi ni asili ya Ibilisi, asili ya Ibilisi na mauti ya Ibilisi, mauti na mauti ya Ibilisi. Kwa lugha nyingine, kwa lugha nyingine, mtu anapokuwa mwenye dhambi maana yake ni kwamba sio tu kwamba asili ya Ibilisi inaanza kufanya kazi ndani mwake, lakini pia na mauti inaanza kutenda kazi katika maisha yake. Lakini mtu anapokuwa ni mwenye haki ama anapokuwa haki ya Mungu, sio tu kwamba asili ya Mungu inaanza kutenda kazi katika maisha yake, lakini pia na uzima wa Mungu unatenda kazi katika maisha yake. Kwa hiyo twende kwenye tukaangalia story kwenye Hesabu mlango wa 20 ngapi? 21. Inazungumzia wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wako kwenye safari. Kwa hiyo tena Hesabu 21 tuanze mstari wa 4 mpaka ule wa 9 pale. Anasema hivi: wakasafiri wana wa Israeli kutoka mlima Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Anasema watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Anasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Maana yake wanazungumzia mana. 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe. Utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu. 8. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Ndio hichi ambacho Bwana Yesu alikuwa anakizungumzia. Nyoka wa shaba awekwe juu ya mti, kila mtu atakapotazama huyu nyoka ataishi. Tuko sawa? Anasema 9, Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi. Sasa yule nyoka wa shaba anawakilisha nini? Kumbuka nyoka kwenye Biblia anawakilisha Ibilisi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kama Musa alivyonyanyua nyoka juu ya mti, vivyo hivyo na mwana wa Adamu hana budi kunyanyuliwa juu ya mti, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Anachosema nini? Anasema kwamba nachukua dhambi za watu, nachukua asili ya dhambi kwenye mwili wangu. Kwa hiyo kwa kuwa anachukua asili ya dhambi, na hii dhambi nini? Dhambi ni asili ya shetani na mauti. Kwa hiyo ndicho ambacho alichukua, ndio maana ile picha ya nyoka. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ilikuwa ni Hesabu 21 inatupa unabii wa kile ambacho Yesu Kristo atakuja kukifanya atakapokuja duniani. Na nataka uone kitu kidogo hapa kwamba watu walipoitazama hii nyoka ya shaba waliishi, lakini hakutakiwa kutazama kabla ya kuumwa, walitakiwa watazame baada ya kung'atwa. Baada ya kung'atwa. Na hapa ndo shida inapokuja. You see, ni nyepesi sana kuamini kuwa Yesu alichukua dhambi zako, Yesu alikuwa dhambi wewe ukawa haki, kama haujafanya makosa yoyote. Okay, ngoja niifafanue.
Ni nyepesi sana kwa mtu aliyekaa porini, yuko kwenye maombi ya kufunga ya siku 40, kuamini kwamba Yesu alichukua dhambi zake na kwa sababu hiyo yeye ni mwenye haki. Ni nyepesi sana. Lakini ni changamoto kwa mtu ambaye aidha ametoka kuiba, aidha ametoka kwenye uzinzi, aidha ametoka kwenye ulevi, kuamini kwamba hiyo dhambi aliyoifanya ilichukuliwa na Yesu na kwamba yeye yuko huru. Sio nyepesi. Na Biblia inachozungumza hapa, inazungumza kwamba baada ya hawa wana wa Israeli kung'atwa, kwa lugha nyingine baada ya wao kufanya dhambi na kupatwa na madhara ya ile dhambi, walitakiwa sasa wamwangalie yule nyoka wa shaba juu ya mti na wamwangalie. Na walipomwangalia yule nyoka waliishi. Wale ambao waliendelea kutazama matatizo yao, waliendelea kutazama sehemu walioumwa, walikufa. Na hii inatupa picha gani? Kwamba wale waliokuwa wanatazama juu ya mti kumwangalia yule nyoka wa shaba, maana yake ni kwamba tungeweza kusema huo ni ufahamu wa haki, kwamba wanatambua kwamba Yesu alichukua dhambi zao na wao wamekuwa ni haki. Tulikuwa tunazungumzia kwenye Agano Jipya leo hii kwamba kwa lugha nyingine yule nyoka wa shaba amechukua mauti, amechukua na madhara ya ile dhambi walioifanya. Maana kumbuka ni nyoka za moto ndo zilitumwa. Kwa hiyo zile nyoka za moto zilizotumwa zikawa zinawang'ata, maana yake ilikuwa ni dhambi inawang'ata. Kwa hiyo ile dhambi imewekwa juu ya mti. Kwa hiyo walivyoamini kwamba dhambi yao imewekwa juu ya mti, maana yake wao wako huru, then walipona. Lakini wale ambao hawakuamini kwamba dhambi yao imechukuliwa imewekwa juu ya mti, wakawa wanaangalia bado sehemu waliong'atwa, wakawa wanaangalia madhara ya dhambi yao, walikufa. Kwa hiyo leo hii mimi na wewe tunaambiwa kwamba Bwana Yesu anasema kama ambavyo nyoka alinyanyuliwa juu ya mti, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Je, unaamini kwamba dhambi yako iliwekwa juu ya Yesu Kristo pale juu ya mti? Nitarudia tena, ni nyepesi sana kuamini kwamba dhambi yako ilichukuliwa na Yesu Kristo kama uko kwenye maombi ya mfungo ya siku 7, ya siku 5, siku 10, siku 3, umekaa hujafanya chochote. Lakini ni vigumu sana kwa watu pale ambapo ametoka kukosea, ametoka kufanya kitu ambacho sio sahihi, sio tu kwamba sio sahihi mbele za Mungu, lakini sio sahihi mbele ya macho yake na mbele ya wanadamu, ukamwambia kwamba sikiliza, usiogope, wewe ni mwenye haki, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Watu wanakataa. Ndio maana message ya neema inapigwa vita. Ndio maana hii message ya Kristo inapigwa vita, kwa sababu akili ya mwanadamu inagoma. Shika hilo. Sasa tukiwa na hii kichwani, kwa nini Yesu aliichukua dhambi katika mwili wake? Twende kwenye Warumi 8 sasa. Kwa hiyo tunafahamu basi kwamba Mungu alimfanya Yesu kuwa dhambi kama ambavyo nyoka wa shaba. Na kwa maana kila mtu amwamini, kila mtu anayemwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba dhambi na madhara ya dhambi yanakuwa yameondoka. Sasa nini kilitokea alivyochukua hii dhambi katika mwili wake? Je, alichukua hii dhambi tu? Kwa sababu kuna mawili. Alivyochukua hii dhambi, moja, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine alichukua hii dhambi, akachukua adhabu yako, akachukua adhabu yangu mimi, na mshahara wake ukawa ni mauti. Lakini mbali ya mauti kulikuwa kuna kitu kingine kilifanyika. Twende Warumi 8. Kuna jambo lingine lilifanyika la muhimu sana. Warumi 8 mstari wa 3 anasema hivi: maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Kwa hiyo unaona sababu ya Mungu kuitia dhambi kwa Yesu Kristo, kuchukua asili ya dhambi akampa Yesu Kristo, ilikuwa ni ili kupitia Yesu Kristo dhambi iweze kuangamizwa. Huu mstari wa 3 tuusome kwenye Biblia ya Habari Njema, umekaa vizuri sana. Biblia ya Habari Njema anasema hivi. Anasema Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Anasema Mungu, kumbuka kule kwenye nani ilikuwa inasema nini kwenye Waebrania, ilikuwa anasema kwamba tunaye kuhani mkuu anayeweza kuchukuliana na madhaifu yetu, kwa sababu alijaribiwa katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Kwa hiyo hayo madhaifu yetu ameshughulikaje nayo? Anashughulika kwa kuyachukua. Angalia hapa, anasema Mungu ametekeleza jambo lile ambalo sheria haikuweza kutekeleza kwa sababu ya udhaifu wa binadamu. Mungu alimtuma mwanae akiwa mwenye mwili sawasawa na miili yetu sisi wenye dhambi, ili aikabili dhambi, na kwa mwili huo akaiangamiza dhambi. Umeona hicho kitu rafiki? Kwa hiyo sio tu swala la Bwana Yesu kuchukua asili ya dhambi katika mwili wake, lakini alivyoichukua maana yake ni kwamba ilikuwa ni njia ya Mungu kuiangamiza dhambi. Na alivyoiangamiza dhambi katika mwili wake, aliangamiza na kitu kingine. Aliangamiza na nguvu ya mauti.
Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Ukisoma Waibrania ngapi tena? Waibrania 2:14. Waibrania 2:14, Waibrania 2:14, Waibrania 2:14, Waibrania 2:14, Waibrania 2:14, Waibrania 14. Anasema hivi: basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye, yani Kristo Yesu, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Kwa hiyo Ibilisi alikuwaje na nguvu ya mauti? Ibilisi alikuwa na nguvu ya mauti kwa sababu ya dhambi. Kwa dhambi ilivyoangamizwa na Bwana Yesu, maana yake ni kwamba Ibilisi amepoteza nguvu ya mauti. Sijui kama unaiona hiyo kitu rafiki. Kwa hiyo Bwana Yesu alichukua dhambi katika mwili wake, akaiangamiza dhambi katika mwili wake. Kwa kuwa dhambi imeangamizwa sasa hivi, Ibilisi amepoteza nguvu ya mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Ibilisi amekuwa akitumia dhambi ili kuleta mauti. Kumbuka, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na mauti ikawafikia hata wale ambao hawakufanya kosa lifananalo na Adamu. Sikawa unapata hiyo picha rafiki. Kwa hiyo unaweza ukaona huu uhusiano sasa. Kwa hiyo anasema kule kwenye Wakorinto wa pili 5:21 kwamba yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi ili si tuwe haki ya Mungu katika yeye. Na kwa mantiki hiyo basi, swali unalotakiwa ujiulize hapa ni hili: Yesu aliwezaje kuwa dhambi pasipo kufanya dhambi? Then utaanza kuona swala la dhambi ni swala la asili na wala sio swala la matendo. Lakini pia njia nyingine, Yesu alikuwaje dhambi ili si tuwe haki? Yesu aliweza kuwa dhambi kwa imani. Kwa imani. Kwa kama ambavyo Bwana Yesu aliweza kuwa dhambi kwa imani, vivyo hivyo na mimi na wewe tunaweza kuwa haki kwa imani. Na ili tuweze kuwa haki kwa imani, lazima basi tuwe tumejua hicho ambacho Bwana Yesu alikifanya. Kwa hiyo lazima ukifahamu, ukishakifahamu alafu ukiamini. Ukiamini sasa kinakuwa halisi. Kama ambavyo na yeye alitumia maarifa, alitumia ufahamu. Ukienda kwenye Isaya 53, Isaya 53, Isaya 53 mstari wa 11. Isaya 53 yote inazungumzia kazi ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Isaya 53 mstari wa 11 anasema hivi: ataona mazao ama matunda ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Anasema kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Umeona hiyo? Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa dhambi kwa imani. Alijua katika mpango kazi wa Mungu, akaelezewa jinsi ilivyo, akakubaliana na hicho alichoelezwa. Kwa hiyo kwa maarifa hayo, kwa imani akawa dhambi, akachukua maovu yetu. Kwa hiyo vivyo hivyo na sisi kwa imani. Kwa sababu kumbuka, Bwana Yesu alitumia imani, aliamini. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo kwenye akili yake alifika mahali aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye akili yake alifika akakubaliana na huo ukweli kabisa, kwa kuwa ameunganika na mwili wa mwanadamu, mwili ambao asili yake una asili ya dhambi. Kwa hiyo alivyounganika akakubali ndani ya ufahamu wake akiwa pale msalabani kwamba yes, mimi sasa hivi ni dhambi, ndo sura yenyewe ya dhambi. Tunaenda sawa sawa? Na kwa maana hiyo akaweza kuiangamiza dhambi katika mwili wake. Kwa vivyo hivyo mimi na wewe tunatakiwa tukubali tunapokutana na habari njema kwamba mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo. Kwa sababu ya kuungana na Kristo mimi nimekuwa haki ya Mungu. Inawezekana wakati huo mwenendo wangu na tabia yangu sio nzuri kihivyo kufuatana na vigezo vya kanisa. Inawezekana haijafika kabisa. Inawezekana yes, nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, labda bado na tatizo la kuvuta sigara, labda na tatizo la kunywa pombe, labda na tatizo la uzinzi wa uasherati, labda na tatizo la hivi. Je, una ujasiri huo wa kusema unajua nini, nilipozaliwa mara ya pili nilipokea asili ya Mungu ndani yangu, nilipokea uzima wa Mungu ndani yangu, na hivyo mimi ni haki ya Mungu ndani ya Kristo. Je, una uwezo wa kukubali kwa uhakika? Maana either unajua ama hujui, huo ndio ukweli. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika.
Maana yake ni kwamba imani inaleta udhihirisho, inaleta udhihirisho wa kile ambacho Mungu amekifanya katika neno lake. Kwa hiyo yeye alitumia imani na sisi tunatakiwa tutumie imani. Kumbuka wakati tunaanza kuangalia wiki hii tuliona kwamba katika kuenenda kwake alijitambua kuwa ni mwenye haki siku zote. Sasa ngoja tuangalie mambo machache kuhusu hii asili ya haki aliyokuwa nayo Bwana Yesu. Kitu cha kwanza, Bwana Yesu alikuwa ana ujasiri wa kusimama mbele za baba yake. Alikuwa na ujasiri wa kuzungumza na baba yake. Alikuwa na ujasiri kwamba wakati wowote na mahali popote alipoomba baba yake alikuwa lazima amsikie na kumjibu. Kwa lugha nyingine, alikuwa anasimama mbele za Mungu bila kuwa na hali ya nini? Bila kuwa na hatia wala hali ya uduni mbele ya baba yake. Hakuwa na condemnation, hakuwa na hatia. Ndio maana kwa mfano alivyokwenda kwa Lazaro anasema, Baba nakushukuru kwa sababu siku zote wanisikia, lakini nimesema haya ili hawa hapa wapate kujua kwamba wewe ndio ulinituma. Kwa alikuwa na ujasiri, hajawahi kuwa na shaka hata siku moja kwamba akiomba baba yake hatamjibu. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ya asili ya haki. Kwa sababu ya asili ya haki. Lakini sio hivyo tu, kwa sababu ya hii asili ya haki, maana yake ni kwamba alikuwa, Kiswahili kinakuwa kigumu, alikuwa ni master juu ya shetani. Alikuwa nini? Yuko juu ya ibilisi. Sijui nisemeje yani. Kiswahili nacho tunakosaga neno zuri yani. Anyway, hivyo hivyo. Kwa lugha nyingine, alikuwa akitokeza mahali, ibilisi alikuwa anajua kabisa bosi ni nani. Uwepo wake alikuwa akitokeza mahali, alikuwa akizungumza. Ndio maana ukisoma Biblia anasema wakamshangaa. Kwa mfano Luka 4:36, wakashangaa kwa sababu maneno yake na matendo yake yalikuwa yamejaa mamlaka na uwezo. Why? Kwa sababu ya hii haki. Kwa hiyo ona ile mbele za Baba, uhusiano wake na Baba ulikuwa hauna dosari wala kasoro ya aina yoyote kwa sababu ya hii asili ya haki. Na aliposimama mbele ya Mungu hakuwahi kujiona hata siku moja kwamba yeye ni mwenye hatia, wala hakuwahi kujiona hata siku moja kwamba yeye ni duni. No way. Alisimama akiwa na ujasiri, alimtazama baba yake machoni na wakazungumza. Na alipofanya maombi alikuwa na uhakika wa kujibiwa. Kwa nini alikuwa na uhakika wa kujibiwa? Kwa sababu ya haki. Ndivyo anavyosema. Anasema, Baba nakushukuru. Soma Yohana 11. Baba nakushukuru kwa sababu siku zote wanisikia, lakini nimesema haya ili hao waweze kuamini. Okay, na Biblia inatuonyesha maombi ya mwenye haki yakoje. Kwa mfano twende kwenye Yakobo 5. Yakobo 5. Alafu nitasoma 5:16b, lakini niruhusu nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Of course anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, sio kwa Mungu, ninyi kwa ninyi, makosa. Actually wala sio dhambi, ni makosa. Lakini tuandike kipengele cha B. Kipengele B anasema hivi, maombi yanayofanywa na mtu mwenye haki yana nguvu sana na yana matokeo makubwa sana. Maombi yanayofanywa na mtu mwenye haki yana nguvu sana na yana matokeo makubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu, Biblia inatuambia kwamba masikio ya Mungu yanasikiliza maombi ya mwenye haki, macho ya Mungu yanamtazama mwenye haki. Kwa lugha nyingine, mwenye haki, mtu mwenye asili ya haki anayo attention ya Mungu, kwamba Mungu yuko tayari na ana shauku ya kumsikia mwenye haki. Kwa lugha nyingine, mwenye haki ana ushawishi kwa Mungu. Mwenye haki sio tu kwamba ana ushawishi, lakini pia ana udhibiti wa jinsi ambavyo ufalme wa Mungu utatenda kazi katika maisha yake na kupitia yeye. Mwenye haki ama huyu mtu ambaye ni haki ya Mungu ana control, ana udhibiti, ana control ya matokeo. In fact, ana uhakika wa matokeo kabla hata hajaomba. Kwa nini? Kwa sababu ya haki aliyokuwa nayo. Ndio maana Bwana Yesu anasema, Baba asante, najua siku zote wanisikia. Na Bwana Yesu alikuwa akiwaambia pepo toka, pepo anatoka. Alikuwa akiwaambia mtu aliyepooza, ambaye inuka, chukua godoro lako uende, mtu anainuka anatembea. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hii asili ya haki, kwa sababu ya hii haki aliyokuwa nayo. Na haki hiyo sasa Mungu ametupa sisi. Je, tunaweza tukatembea na kuenenda katika ufahamu wa haki? Ndio kitu ambacho nataka tuanze kujadili sasa kuanzia kipindi kinachokuja. Lakini Kama hujampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, muhimu ukafanye hivyo uweze kupata hii haki. Sema, Bwana Yesu, leo hii ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa maombi mafupi kabisa, wewe sio tu kwamba ni mwana wa Mungu, lakini pia umekuwa mwenye haki na mtakatifu mbele za Mungu. Hivyo tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.